Leo tunakuja kufanyia review au tunakuja kuonyesha hii hapa inaitwa 3 in 1 breakfast maker. Hii ni oven ndogo, na kwa wale ambao ni mabeka wadogo au labda una visherehe vidogo vidogo vya watoto wadogo, au wewe mwenyewe unahitaji labda kupika chakula chako cha asubuhi, mchana au usiku, hii ni oven ambayo inakufaa. Na hapa tukiangalia hapa juu imeandikwa 3 in 1 breakfast maker na inaonyesha vitu ambavyo inafanya: roast chicken, bake, pizza, cake, cafe na steam fish. Inaweza kufanya shughuli zote hizo. Sawa. Upande huu wa pili hapa imeandikwa kwamba modeli yake ni hiyo hapo, 3 in 1 breakfast maker, unit in carton, yani box carton la hii hapa zinakuja nne, zinakuwa ziko nne. Gross weight ni kilo 3.8, net weight ni kilo 3.3 na vipimo hivi hapa 505 kwa 255 kwa 245 mils, na rated power ni wati 1050. Rated voltage ni inatumika kwa 110 220 ambao ni umeme wetu tunatumia sisi kwa 50 60 Hz. Hii hapa haina nini. Kwa hiyo video hii kwanza utaipata kwenye chaneli zetu mbili hapa Rabo One, pia utaipata kwenye chaneli yetu ya DADE'S. Unaweza ukaenda kule ukasubscribe, kwa maana kule tunafundishana mambo ya upishi, keki na vitu vingine ambavyo unaweza ukapika. Kwa hiyo kama wewe ni mpishi au unahitaji kupika, chaneli yetu, gusa link hiyo hapo, utaenda kuifuata chaneli yetu, au gusa linki, nitakuwekea link hapo kwenye description box ili uende kuiangalia chaneli yetu ya mapishi. Okay, ndani inakuja hivi. Sawa? Hapa huu ndo mfumo wake ambao inakuja imefungwa. Hii hapa kuna flampen au flampen unaweza ukaita hivyo, na ina mfuniko wake kwamba hivi. Sawa? Hivi ndani hiki ndio kifaa chetu. Okay, kifaa chetu ndio hiki hapa, na ni chepesi tu kama walivyosema wao ni kilo 3 sijui point 3 kama ipo kwenye boksi. Na inakuja na nini ndani yake? Nimesha kuonyesha na flampeni ya juu pale. Hapa pia inakuja na flampeni nyingine hii hapa ya kuokea sasa, kama ni keki au nini. Hapa inaweza zikapangwa vikeki vya half cake kama vinne sita hivi, nategemeana, vinaweza vikakaa hapa. Pia kuna waya huu hapo wa kuchomea nyama na vitu kama hivyo, samaki, marojorojo mengine unajua wewe. Hiyo hapa ni kishikio cha flampeni ile ya kwanza kule, na hii ni karatasi ya kujisomea. Okay, na inakuja na nini? Inakuja na hiki hapa. Hapa imeandikwa screen button. Kwa hiyo tukiminya hivi tunachomoa hii, inakuja na hii. Nitaka nikuonyeshe inakuja na hii. Hii ni birika ya kutengenezea kahawa au kutengenezea chai, vitu kama hivyo, au kuchemshia labda maji. Unataka labda kunywa maji ya moto, unaweza ukachemshia humu, au kutengeneza dawa ya kunywa ambayo unatakiwa ichemshwe. Kwa hiyo ili kuiweka jikoni isiungue kupika kwa kawaida, basi unaweza ukachemshia kwenye hii hapa na ikatokea vizuri. So okay. Na hii ufanyaji kazi wake wa kupika chai ni wa tofauti na hivi tunavyopika sisi jikoni, kwa sababu hapa kuna mfuniko hapa. Kwa huu mfuniko, ili eneo ndio tunaweka maji. Sawa, eneo hili tunaweka maji, na hapa tunaweka kama ni kahawa, mfano hapa kama ni kahawa au chai au kitu kingine kinawekwa hapa. Sasa haya maji yanayowekwa kwenye ile tenki yanatoa mvuke kutoka kwenye ile tenki, yanaingiza kwenye, yanakuja hapa. Sawa, ikiwa iko hivi yanakuja hapa, alafu hapa panashusha maji kwenye hili jagi. Kwa hiyo hivyo ndio unafanya mfumo huo wa hapa, ndio unafanya mfumo, na batani yake ya kuwasha ni hii hapa. So tunakuja upande huu hapa. Hapa juu ni kwa niaba ya kupika nini? Ya kupika labda mboga au kuchemshia labda mboga au kitu fulani.
Flampeni lake ili hapa, ambapo utaweka hivi. Ukiweka hivi tayari yenyewe hapa itaanza kufanya kazi, kama ni kupika, kama ni nini, tayari itaanza kufanya shughuli yake kama kawaida. Hii hapa ndio maana inaitwa 3 in 1, kwamba moja ni hii, mbili ni hii na tatu ni hii hapa. So hapa tatu ndio chumba chetu sasa ambacho ni hichi hapa, na kwa bahati mbaya au nzuri kuna waya mmoja, unatumia waya mmoja. Kuna zingine ambazo huwa zimepangwa nyaya mbili hapa na hapa, lakini ni waya mmoja, na nadhani kwa vile ni kadogo ndio maana wameweka moja. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo utapata shughuli za kupika labda nini hizo keki zako ndogo ndogo, half cake, nyama, samaki hapa. Ile flampeni la hapa kwamba linawekwa hivi, au unaweza ukashushia hapa au ukawekea hapa juu. Kwa hiyo hutu ukiwa nato kama tuwili au tutatu unaweza ukatuweka tote humu ndani na tukakaa tu vizuri. Sawa. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni ya lita 9. Nilikuwa nimesahau kukwambia ni lita 9. Hii ni lita 9, na ukikageuza nyuma hivi ni kadogo dogo tu, sio kakubwa. Na hii ni lita 9. Ni oven fulani kidogo dogo hivi, ndio maana kinaitwa breakfast maker. Okay, hapo umeandikiwa kwamba usije ukagusa hapa, do not touch this surface. Kwa hiyo hapa huwa kuna chemka, na kuna chemka kwa sababu kuna hii hapa ambayo inapika na yenyewe ina kazi ya kupikia, ya kuweka ile frying pan, alafu unapika. Hapa chini nilikuwa nimesahau kuambia hivi vitufe ni vya kawaida hivi kwenye nani ya kawaida vipo kwenye oven kubwa vipo, kwamba hii hapa ni temperature. Hii temperature unajua wewe utuweke temperature kiasi gani? Kama unapika nini keki, tunajua temperature ya keki 150 hadi kwenye 200, wengine 230, wengine wanaweka sijui ngapi hapa, ule moto ambao hutaki kwamba temperature iwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaseti mwenyewe hapa, aidha kwenye 100 na ngapi, kwenye 100 na ngapi hadi kwenye 230 inaenda huko. Na kitufe hiki hapa ni cha timer au time, kwamba muda una set, una select muda. Mwingine atakwambia dakika 10, beki labda ndani ya dakika 10, beki labda ndani ya dakika 20, 30, 40, 45. Wengi tunajua keki tunabeki kwa kuanzia dakika 45, wengine wanaweka hadi dakika 60 kabisa, 45, 50, 40, 30, inategemeana na aina ya keki na nini unachotaka ukipika. Kwa hiyo hii hapa ni breakfast maker. Nadhani ni rahisi na ni kepesi sana kukatumia, na pia kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza vyakula vyao binafsi asubuhi asubuhi, ile anaamka anapiga faster faster, kwa hiyo haka kanamfaa sana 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 sana. So jinsi itakavyofanya kazi hii hapa tutakuja kuonyesha baadaye. Kwa hiyo leo nilikuwa nakuelezea ukafahamu jinsi kalivyo na kanakuja na nini, lakini katakavyoanza kufanya kazi tutakuja kukuonyesha tena hapo baadaye. Na video hii kama nilivyokuambia inapatikana tena kwenye chaneli yetu nyingine ya mapishi ambayo ni DADE'S. Kule tunapika kule na kule pia tunauza vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hujawahi kwenda kusubscribe, basi ni fursa pia wewe kwenda kusubscribe channel yetu ile na ukaanza kuelewa, ukaanza kujifunza upishi wa vitu tofauti tofauti upande ule wa pili. Mimi kijana Sio Rabo One na hii ni Rabo One.